Okay, haujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Sauti Yangu TV, makala yako Sauti ya Msanii. Siko mwenyewe kama unavyojua niko naye moja kati ya walikuwa wetu, si mwingine ni Director Bendera, lakini hatakwenda kusema ni director wa design gani, sijui ni director anaongoza nini. Pengine ukiendelea na sisi utakwenda kujua kutokana na jinsi atakwenda kujieleza mwenyewe mbele ya kamera zetu. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Na jina lako lilikuwa la muhimu sana kulisema mbele ya kamera zetu.
Ya, kwa majina naitwa Bendera Emmanuel.
Bendera Emmanuel.
Power Stars the Great.
Anaitwa Bendera Emmanuel Power Stars of Great. Maana ya great inamaanisha nini?
Tukisema the Great ni kitu ambacho kina ukubwa.
Naam.
Yani mkubwa.
Yani wewe unaongelea wewe ni mkubwa zaidi.
Ndio.
Naam, pengine madirector wako wengi na tukisema madirector wanatofautiana. Tukuulize wewe sasa, wewe ni director ambaye unasimamia nini na unaongoza nini?
Ya, mimi ni director wa filamu.
Director wa filamu.
Mimi naongoza movie kwenye kundi la Big Talent of Fizi.
Big Talent of Fizi. Eba ni karibu tena sana.
Asante.
Nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu.
Ndio.
Mimi naitwa Alexander Jimel ndo jina langu na ukipenda sana unaniita Baba Shadow. Nafurahi sana kuanza kupata jinsi gani ya kuongea na director Bendera. Bendera nani tena hapo?
Bendera Emmanuel.
Bendera Emmanuel. Eba ni swali langu la kwanza nakuuliza, umeoa?
Ya, kuoa tayari nimeshaoa.
Na unasema kuwa umeoa na hujazaa na mke wako?
Nimeshazaa. Kwa sasa nina watoto wawili.
Una watoto wawili kabisa, kidume. Haya kabisa, asante sana. Naam, ni kipi ambacho ukimuomba mke wako anakupa kwa urahisi?
Unajua mke wangu, cha kwanza sisi tunapendana sana. Na ile hali ya kuonesha upendo ndani ya nyumba ndio kitu ambacho kinanifurahisha sana na kuona thamani ya ndoa yangu.
Naam.
Na katika kumuomba kitu, nikasema kwamba cha kwanza ni busu.
Naam, anakupa kwa urahisi. Naam. Asante sana. Yaani ukimuomba mke wako busu anakupa kwa urahisi sana.
Laini kabisa.
Mapema sana. Yaani unaporudi tu busu linakuwa Eh bana, acha na mimi nioe.
tayari.
Maisha ya ubachelor amenichosha sana. Bendera. Eh bana, tuko hapa tunazungumzia sanaa ya filamu ya Fizi tukiwa mjini Baraka. Na tunasikia kuwa wewe ni moja kati ya madirekta wakubwa sana kama ulivyojihadisia mwenyewe na umewahi kabisa kuongoza filamu. Nitakuuliza ni kipi ambacho unakiona kwa mtazamo wako kuhusiana na filamu ya hapa kwetu mjini Baraka na tarafa nzima la Fizi?
Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba cha kwanza nafurahia kwa hali ambayo tuko nayo kwa sasa.
Naam.
Maana tukiangalia zamani na sasa kuna tofauti mkubwa sana kati ya filamu za zamani na za leo.
Naam. Na za leo.
Leo kuna uamsho mkubwa.
Naam.
Maana filamu za leo yani ukitoa movie na inaenda, ukitoa movie na inaenda.
Inaenda.
Kuliko zamani tulikuwa tunafanya tukitoa movie hivyo kuna vikwazo vingi sana. Kuna muda unaichukua unipeleka mtaani, unaenda kuionyesha vibandani, mambo kama na, lakini leo mtandao ulituamsha kiakili, unaona? Yaani ni kutoa movie unapandisha na watu wanaiona dunia mzima.
Asante sana. Eba ni mpenzi mtazamaji, niko naye Director Bendera. Ebani, baki nasi kwenye kipindi chetu, kwenye makala yetu Dondoo ya Sauti ya Msanii. Usisahau kulike, kushare, kucomment kwenye makala yetu ya Sauti ya Msanii. Bendera Director niko naye. Ebani, tofauti na sanaa, tofauti na udirector, unafanya kazi gani?
Tofauti na sanaa, mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Mimi nafundisha ubaoni.
Naam. Yaani unafundisha kabisa, unaelimisha wanafunzi.
Nafundisha kabisa.
Mbona baadhi ya walimu wengi wanasema kuwa mimi siwezi nikawa msanii. Sasa wewe ni mwalimu ambaye nakuona wewe ni msanii. Hakuna siku ambayo wanafunzi wameshawahi kukusumbua kabisa? Wakakwambia mwalimu, mwalimu tena ni mwigizaji. Mwalimu tunamuonaga kwenye filamu. Haijawahi kuwa hiyo?
Wanafunzi washawahi kunisumbua.
Naam. Yeah.
Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tunaenda kushoot movie ya msitu maeneo ya Mwandiga kule.
Naam. Naam.
Na Kakomba ndo nafasi ambayo nakuwa nafundisha.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya wanafunzi walikuja Mwandiga wakatuona tunashoot.
Yeah.
Walishangaa sana na habari zikaenda mpaka shuleni.
Zikaenda shuleni.
Oh, mwalimu tulikuona na nini, lakini nilikausha tu nikamwambia kwamba no, ile ni kazi.
Ile ni kazi.
Na nipo kazini.
Nalipwa pesa nyingi sana. Asante sana. Wewe ni mwanaume. Wewe ni moja kati ya madirector ambao unakwenda naanza sasa kuamini. Sijui nimekosea ama nimepatia.
Ah, ndio hivyo.
Okay. Naam, kuhusiana na sanaa ya muziki wa hapa kwetu nyumbani na sanaa ya filamu, unaona sanaa ya filamu ina mapokezi gani kwa sasa tofauti na muziki?
Tukiangalia kuhusu mapokeo, sanaa ya filamu ipo juu kuliko muziki. Maana leo uamsho sana umeegemea katika filamu kuliko zamani.
Naam. Naam.
Maana zamani tulikuwa na wakina Emeka, wakina Maclovis, lakini walishindwa jinsi gani ya kuinua sanaa ya filamu.
Yeah.
Lakini uwepo wetu sisi ambao madirector ambao tumekuja baada ya wao kudidimia, ni donc naweza nikasema kwamba ni kujituma.
Naam. Yani mnajituma.
Tulijituma na tukainua filamu zetu mpaka zikajulikana, na mpaka kwa sasa unapoona huu uamsho jinsi gani ulivyo.
Yeah. Naam. Naam, tuliwahi kumwalika moja kati ya madirector, na nadhani kabisa director huyo unamjua vizuri, si mwingine ni Damasi Lusungu.
Yani ni nguvu.
Na amekwenda kuongelea sana kuhusiana na madirector, na nafikiri kuwa baadhi ya makomenti ya madirector ilikuwa nyingi sana mtandaoni, mpaka ikanifanya mimi mwenyewe kichwa kuuma. Pengine wewe na ni director, maneno yale aliyoyazungumza kuhusiana na nyinyi madirector, wewe umeyapokeaje?
Unajua kwamba yule pale bado ni kijana, na kila kijana huwa anaongozwa na kitu ndani yake.
Naam. Naam.
Ile damu ya vijana bado inamuongoza, lakini anashindwa kutambua kwamba wapi sanaa ilipotoka.
Yeah. Naam.
Unaona, tulipoanza na hapa kuna tofauti mkubwa sana.
Naam.
Unaona, ana haki ya kuongea vile, lakini tukiangalia kiundani sana amekosea, sababu hauwezi ukasema kwamba kundi langu ndo kundi bora hapa Baraka, wengine wote ni wasindikizaji.
Yeah.
Hapana, amekosea.
Yeah.
Unaona, na tukiangalia katika movie ambazo zinatoka Watulize Power, sijawahi kuona movie ambayo ameiongoza, sijawahi kuiona. Yeah.
Yaani unasema kuwa Damasi Lusungu hajawahi kuongoza hata filamu moja.
Hajawahi kuongoza, na kama hata ameongoza filamu ni hii filamu ambayo amekuja kuiachia hapa, hii ya Wanadamu nadhani, entre Wanadamu na Ulimwengu.
Yeah. Ulimwengu.
Wanadamu ndio inaitwa hiyo, unaona.
Wanadamu. Naam.
Lakini tukiangalia hii huku kwetu ambayo iliachiwa mwezi wa kwanza mwaka ambao tuliuacha hapa, iliongozwa na director Kantite, unaona.
Naam. Naam.
Lakini cha ajabu anakuja kusema kwamba hakuna kundi zaidi ya Watulize Power.
Naam.
Nilishangaa na nikashindwa kumuelewa, unaona.
Yeah. Naam, nikizungumza mimi nimesahau title kabisa ya filamu yako ambayo niliwahi kuona mtandaoni kabisa ukiongoza, lakini utakwenda kunikumbusha title, na nadhani kabisa hiyo filamu ni moja kati ya mafilamu ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana. Title yake kwanza unaweza ukatuambia title ya filamu hiyo ambayo unaiandaa na unaicheza?
Hiyo movie inaitwa Msitu.
Msitu. Ya, Msitu kabisa. Hiyo ni moja kati ya filamu ambayo nimefuatilia sana. Aidha ni moja kati ya season, si ni season? Ya, ni moja kati ya season ambayo nimefuatilia na nikaona kabisa hapa yawezekana kuna kazi.
Ndio.
Na pengine Msitu, ulitaka kuzungumza nini kwenye Msitu?
Katika movie ya Msitu ni moja kati ya story ambazo zinasimulia uhalisia wa sasa wa binadamu.
Naam. Naam.
Cha kwanza mle ndani mnapatikana mapenzi, kuna uchawi, kuna uhuni, mambo kama hayo.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Donc tulichanganya hali ambazo zinapatikana kwa sasa katika maisha ya binadamu, ndio tukaunda ile sinema na ndio tukaitoa.
Naam. Ah, okay. Yani unasema kuwa msitu, mtu akisema msitu yani anazungumzia vitu vingi ambavyo vinaishi ndani ya msitu, si ndio?
Sio hivyo.
Naam, ni aje sasa?
Msitu tuliweka tu ni Tito. Lakini ukiingia kiundani sana utakuta Msitu ina sehemu ndogo sana katika ile movie.
Ya. Naam. Ah.
Lakini mapenzi ndio anabeba ile sinema.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante. Tukiwa hapo hapo, naam, watu waliongea sana kuhusiana na season ambayo inasumbua ambayo inaitwa Msitu. Na wakasema kuwa wewe Bendera ni mmoja kati ya madirekta ambao mnauza views. Yani tuseme kiufupi, ni moja kati ya madirekta ambao unanunua, yani unanunua views. Waka comment kusema kuwa hizo views ambazo unakwenda kuzipata kwenye episode zako za hiyo movie aiza hiyo filamu ambayo inaitwa Msitu ni za uongo. Hivi hayo maneno ni ya ukweli aiza ni ya uongo?
Hayo maneno sio ya ukweli.
Naam.
Hayo maneno ni ya uongo kabisa. Kwa sababu ukiangalia vizuri viewers za kununua waga zinashuka. Lakini hizo zangu nadhani niliishia kuiposti ilikuwa mwaka 2025 mwezi wa kwanza hivi ndio nilimaliza.
Naam.
Lakini ukiingia kwa sasa huu mwaka 2026 utakuta views ziko pale pale. Lakini zingelikuwa kwamba ni za kununua zingelishuka.
Asante sana.
Unaona? Hayo malalamiko niliyapata sana, sio wewe. Maswali yalikuwa mengi sana mtaani mpaka watu kunipigia simu, oya naona sinema yako, oya unanunua views nini na nini. Unaona? Kuna kipindi mpaka Promota mkubwa sana hapa Baraka, DMS, nadhani unamjua.
Naam, DMS.
Huyo ambaye Yeah.
Naam, namuona kabisa. Fizi Empire DMS.
Aliwahi kunitafuta, tukakaa chini, akaniambia kwamba no, dogo unanunua viewers. Mimi nikasema kwamba no, mimi siuzi, unaona. Akakazia kabisa, unanunua, unanunua, haituwezekana zipande hivi, unaona. Leta simu. Nikampa simu. Akakagua, akakagua. Akaniambia kwamba uko na YouTube studio. Nikampa. Akaingia mle ndani akakagua mwisho wa siku akakuja kutoa kwamba ni uongo. Kwa hiyo hilo naamua kuliweka wazi kwamba no, mimi sikununua views.
Yaani unataka kuhakikishia mashabiki zako aidha au watu ambao wanasema hivyo kuwa wewe si mwizi wa views.
No.
Na hujaiba aidha ununui.
Sijaiba na sitawahi kununua viewers. Maana kinachotuma viewers zipande ni kazi ya mtu.
Yeah, yani Asante sana.
Andaa kazi nzuri tu itapokelewa vizuri.
ili views ziwe nzuri. Asante sana. Filamu ambayo aidha season ambayo inaitwa Mwisho Wangu yake director Papi Saleh, na kwenye EP ya 5 ulikuwa ndani.
Ndio.
Na uliwezaje kufanya kazi kwako na ukaenda kumshirikisha mwenzako?
Oh.
Naam.
Asante sana kwa hilo swali. Jambo la kwanza naweza kusema kwamba Papi ni mwanangu.
Ni mwanangu.
Tukiangalia watu ambao
Unasema kuwa Papi ni mtoto wako?
Sijasema mtoto wangu.
Yeah.
Papi ni mtu ambaye nashirikiana naye sana. Yaani ni mtu ambaye nimetoka naye mbali.
Asante sana.
Na ukiangalia watu ambao wameunda kundi la Big Talent of Fizi, Papi yupo.
Naam. Yupo ndani. Yaani ni moja kati ya watu tuseme sasa unawaheshimu.
Ndio.
Naam, asante sana.
Na hivyo alinitafuta akaniambia kwamba no, nina kazi nataka tushirikiane. Ndio hivyo. Tukawa tumekaa chini tukakagua story yenyewe ilikuwa nzuri na tukaingia kazini.
Asante sana. Na ulivyoingia kazini, pengine Papi Saleh alikupokeaje na alikupokea na heshima gani pengine? Wewe ni director wa kundi lingine.
Mapokezi yalikuwa mazuri.
Mapokezi mazuri kabisa.
Nilipokelewa vizuri kabisa, nauli nimelipiwa, kula vizuri. Teki zilikuwa nzuri za kufurahisha.
sana
Nadhani wale ambao wameshaiona wataelewa hiki ambacho nakisema hapa. Na filamu ni nzuri kabisa, si nzuri nzuri.
Kabisa naona filamu hiyo inajijengea nayo sifa zake kwa upande mwingine. Umesema kuwa mmekula vizuri, mmekula vizuri, mmekula nini? Maana naona nyinyi wasanii mnazoea kula wali, maragi, sijui samaki, sijui na vitu fulani. Sasa mlikula nini kwenye location yake?
Unajua hilo siwezi nikaliweka wazi. Sawa, unajua
Siku mlikula vitunguu na nyanya?
Hamna vitunguu na nyanya, hamna.
Hamna. Yeah.
Ni chakula tu tunatumia basi.
Asante sana. Na vinywaji mnashushia?
Kabisa.
Mambo mazuri sana. Unalewa wewe si mlevi?
Mimi hapana, mimi silewi.
Wewe ni mwalimu asiyekunywa pombe.
Ndio.
Yeah. Sasa unawezaje kufundisha?
Unajua kufundisha cha kwanza ni taaluma, kitu ambacho nimekisomea, nikakijua, nikapata cheti, ndio nikaingia kazini.
Asante sana. Naam, asante sana. Ibani, mimi ni Alexander Jimel kama unavyojua, tuendelee kabisa kwenye makala yetu ya Sauti ya Msanii. Huyu ni Director Bendera. Ibani, Director Bendera kwenye kundi gani tena hapo?
Big Talent of Fizi.
Big Talent of Fizi. Ebani, asante sana na big up kwa hilo jina.
Asante.
Yaani ni kama linabeba jina, yani kama linabeba Fizi nzima. Okay, naam, tunazungumzia uongozi wa Baraka Movie kwa upande wako, maana ni taaluma ambayo inaendelea kabisa kusikilika, tetesi nyingi zinasikilika kwa madirector pia kwa wasanii, wanasema kuwa uongozi wa Baraka Movie hauko vizuri. Sijui kwa upande wako wewe director Bendera unaonaje? Unakubaliana na hilo swala? Haiza viongozi wanaongoza kama ipasavyo?
Mimi sijaona kibaya cha Baraka Movie.
No.
Na mimi ni mmoja wa watu ambao tunashirikiana na Baraka Movie.
No.
Ile kusema kwamba Big Talent imejitoa ndani ya Baraka Movie, hapana.
No.
Na sijaona kosa lolote lile la Baraka Movie.
No.
Yaani kifupi Baraka Movie ipo na inafanya kazi.
Yes.
Huenda labda hii hali ya kivita vita ndio ilikuwa inasumbua, lakini viongozi wapo na tunafanya kazi kiumakini.
No. Asante sana. Yaani unataka kusema kuwa viongozi wa Baraka Movie ni watu ambao wanajishimama.
Ndio.
Na wana mshimamo mzuri sana. Okay, naam, nimekubali kwanza na nimekwenda kufurahi kwa Kuwa umekubali wito wetu, maana wanakuambia siku zote itika wito, eh? Kataa neno Isaac, Kataa neno.
Kataa neno.
Lakini wewe ni mtu ambaye umekubali wito wetu na umeitika neno letu. Asante sana, big up kwa hilo. Na neno la mwisho ambalo ungekwenda kulitoa kwa mashabiki ambao wanafuatilia season ya Msitu pamoja na collaboration ambayo umepewa naye Papi Saleh director, unaweza ukawaachia neno la mwisho kwa mapokezi ya filamu hizo mbili ambazo zinasumbua sana mtandaoni.
Ya neno la mwisho kwa mashabiki wetu ambao wanatufuatilia kwa sasa, naongea hapa kama director, big director. Sitokuwa na uoga kusema kwamba mimi ni big, maana kazi ya mtu ndio inaonyesha mtu kuwa big.
So samahani kidogo nisikuingilie kati. Unasema kuwa wewe ni big. Hivi ukiwa big wewe, yani kuna wengine nyuma yako. Hivi unaweza kuwataja hata watu walio nyuma yako, yani wewe ni big, wewe ni mkubwa, yani unaweza kuwataja watoto, madirector watoto huko nyuma yako hata wawili tu.
Madirector watoto, kuna baadhi ya wasanii ambao nimewakuza mimi, ndio maana nasema kwamba mimi ni big.
Na kwa sasa wameshakuwa madirector. Naam, kama nani vile? Kama nani chonjo?
Ni wengi. Ni wengi.
Ni wengi.
Kama Steven Makusudi ni msanii wangu.
Kwa sasa ni director.
Ni msanii wangu ambaye nimemkuza.
Yani uliwahi kumzaa, yani wewe ndo mzazi wake kwenye sanaa.
Mimi ndo mzazi wake. Na ukiangalia katika movie ya Msitu, kama episode ya pili hivi, yule ambaye alivunja lile boxi msituni, yule ndo Steven Makusudi.
Naam. Naam. Naam.
Nilimkuza mwenyewe, lakini kutokana na mazingira kuwa mabovu amehamia nani, Kigoma.
Asante sana. Yani, Kigoma.
Na kutokana na hivyo nilisikia kwamba kule ameteuliwa kuwa director.
Naam.
Kwa hiyo najivunia kwamba na mimi matunda yangu yanaanza kuzaa.
Asante sana. Asante, wewe ni mzazi kweli. Nakubali neno lako la kubigi. Aya, achia neno la mwisho basi kwa watazamaji wetu.
Na kutokana na hivyo nimesema kwamba mimi ni big na nitaendelea kuwa big.
Okay, ebane Bendera director, asante sana. Na mtazamaji wetu unafuatilia makala yetu, asante. Mimi ni Alexander Jimel.